Diamond ametangaza kuoa, eti anamuoa Zuchu.
Sawa. Si mwanaume yule. Anayemuoa naye si mwanamke au? Zinapendeza tu.
Zuchu, watu wanakuambia Zuchu anaolewa.
Ameshaamua kula matapishi. Mwache yale matapishi yake.
Matapishi kivipi sasa?
Sasa Zuchu mwanamke kwa Diamond. Alafu ya Diamond na mipango laana sasa hivi.
Kwa nini?
Zuchu tamia akipita hapo siwezi kumshobokea. Wewe ushakutana Zuchu live wewe? Hajapaka makeup.
Kuna mashabiki.
Umeona umekutana naye street hivi. Mama anakimbia.
Kwa hiyo huwezi kumshobokea hata ukikutana naye.
Lakini uzuri kwamba mapenzi sio sura bana. Mapenzi pale kwa bedi pale. Labda Zuchu anamkosha Mwambino. Yeah, kamteka. Kwa sababu mapenzi sio uso. Sio sura babu. Bingili bingili zile. Labda wanagazuana vizuri safi. Yeah. Wamependana. Kwa hiyo mimi akisema naoa kwangu mimi sawa tu, lakini kibrandi, kibiashara iko sawa.
Haipo sawa kivipi?
Anajishushia tu brand sipotea. Sifa zile za muziki zinapotea. Yeah, imebaki tu wasafi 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 wasafi. Lakini mipango thabiti ya kazi ile sasa hivi pale jamaangu hamna.
Wapo wanakuambia eti hongera sana bwana kwa kumuoa Zuchu. Watu wanampongeza bwana.
Wanampongeza wajinga wajinga. Mimi mwenye akili zangu siwezi kumwambia Diamond hongera. Nitamwambia una akili unapooa sehemu sio sahihi. Biashara imeisha. Namwambiaje hongera unaoa sehemu ya kijinga? Umetoka kwa Zari. Umetoka kwa Wema, umetoka kwa Zari, umetoka kwa Tanasha, kwa Mobeto Piskari anayesumbua mjini hapa mpaka sasa hivi anaanza kumwandama kumwambia mtoto hivi na hivi na hivi na hivi. Unakuja kwa Zuchu jamangu. Sio kweli. Bwana angeoleana Wema tu. Angeamba wewe ukaa pembeni niachie damu wangu maisha yaendelee. Yule Zuchu angemwachia Mkenya yake yule yule. Ndio anaendana yule Mkenya ukimwangalia na Zuchu copyright, yani wanaendana kwanza.
Zuchu alikuwa na Mkenya?
Wala huwezi kuoje.
Zuchu alikuwa na Mkenya?
Unaona unafiki sasa. Unaelewa kila kitu, unataka kunyoje vitu ambavyo havielewi.
Ding'ano, mtu wekee wazi bwana. Kumbe kuna Mkenya alikuwa anapita na Zuchu.
Ingia tu kwenye account ya Diamond humo wanapobishana nini? Diamond anavimba. Zuchu anatakiwa kwenda Kenya sijui karibuni hapo. Utaona tu vimbwanga vinavyotakuja.
Anaenda kwa Mkenya wake.
Anaenda kwenye mipango yake tu ya kazi. Lakini unajua bana, baada ya kazi
Mkenya.
kuna mambo yetu yale. Ukishafanya kazi kidogo utakuwa umwagilie moyo.
Khadija Kopa anakuambia hongera wanangu, unaenda kuolewa na mwanaume sasa. Ni Diamond ndio mwanaume sasa.
Wewe Khadija Kopa umeona ameandika wapi?
Mama yake Zuchu.
Wapi kaandika?
Insta story ya Khadija Kopa.
Insta story ya nani? Khadija Kopa ndo nani?
Unaenda kuolewa na mwanaume si mama yake Zuchu. Mimi peke yangu ndo nimezaa, wengine
Kwani Khadija Kopa ndo yule ambaye alikuwa na mtoto shoga? Au nakosea? Si ndio nyewe waandishi mnakumbuka?
mimi peke yangu ndo nimezaa mtoto, wengine.
Nisaidie basi kidogo, acha kukurupuka, tutafika huko. Taratibu, mbona una haraka, mimi niko hapa. Nakuuliza hivi, tunamzungumzia hapa huyu ndo yule marehemu shoga?
Yupi huyo?
Kuna marehemu alikufa hapa shoga shoga huyo ndo mtoto huyo unamniambia hapa sijui Kopa.
Sijajua kando huyo. Lakini ametoa baraka zote yani kwenye ndoa.
Kwa hiyo bi mkubwa naye ka support.
Sasa ametoa baraka zote kwenye ndoa ambayo Diamond anaenda kumuoa Zuchu.
Mama yake Zuchu ka support. Sawa?
Akwambia huyu ndo mwanaume mwanangu.
Huo mwanaume au mwanamke? Sandra au Khadija Kopa?
Acha mbali hii ya Sandra, Khadija Kopa naye anakuambia kwamba mwanangu hapo umepata mwanaume unaenda kuolewa sasa. Nimekuzaa wewe mwanamke.
Mwanaume sana simama yule. Sasa amepata mwanaume kweli? Diamond mwanaume. Lakini Diamond hajapata mwanamke. Mama yuko sahihi kumwambia umepata mwanaume. Ila sisi mafansi tunaona Diamond hajapata mwanamke.
Amepata nani?
Sasa nafikiri mama atashindaje kumkoleza kwamba amepata mwanaume? Mama yule mama mjini si anataka hela.
Mbona Zuchu kitoto kizuri hivi ile.
Wewe nafikiri Jacob mpuzi mpuzi kampeleka pale Tandala kavunde mkwanja baba.
Wewe ukimweka Zuchu na Tanasha pale.
Kazungushe kiuno mwanangu lete hela. Viuno vinazungushwa manoa anaenda pale. Ndio habari ya mjini wafika tumekuja kwa hapo hawajaja kuangalia magorofa mjomba. Alafu unamwona yule Zuchu. Yesu bilini mtaona mengi. Mwambino pale, yani pale Mwambino ndo mwisho wa reli. Na ukitaka kujua Mwambino ajue Zuchu ni nani, afanye mambo yake kama alivyokuwa anafanya wale wenzake.
Amwache.
Sio muache. Kabla ya kuachana kuna vitu vingi vinavyoendelea hapo ndio mnaachana, si ndio? Afanye huo upuuzi kwa Zuchu aone.
Kwa hiyo litamkuta na kumkuta.
Mtoto mdogo lakini amebeba koti kubwa sana. Yeah, kwa hiyo ana vitu vingi kwenye moyo wake. Sasa wanafikiri mjini wanaishi kijinga jinga. Wewe kama umeenda Kigoma watu wameenda Pemba hapo. Hapo tu maji nauli sijui 35,000 20,000 ukirudi huko jamaa yangu. Mji wote wa kwako.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sijaona kama kuna kitu cha msingi sana kwenye hii ndoa. Naona tu ujinga ujinga unafanyika kama ujinga ujinga ambao umefanyika kwa kina Tanasha huko.
Kwa hiyo
Kikubwa Zuchu atuzalie tu, amzalie tu mtoto naye apite hivi.
Zuchu anaweza akaongoza kwa uchawi na anawazidi hadi wa Makonde kwa uchawi.
Awe. Zuchu uchawi wake kumloga Diamond. Hana uchawi wa kusini. Uchawi wa kusini jamangu ni mwingine huo.
Mbona inasemekana anamshusha hadi Harmonize uchawi wake?
Kinichu.
Kimziki.
Hebu acha upuuzi wako bana, tuongee vitu vya maana. Unajua mitakataka na mkomena na mtu mwingine. Kama umetuma basi mwambie alikutuma kidogo anisubiri. Maana wewe bana, huyo Zuchu usimfanishe na kana Ruby huko. Na wapuuzi wapuuzi wenzake. Wewe vipi bwana? Mfanishe kidogo na Lava Lava. Hata na Nandy afiki. Tena hapo huyo Zuchu mimi ana bahati kumzungumzia hapa. Mimi domo langu aliweza kumzungumzia mpuuzi mpuuzi kama huyo. Sababu
Mke wa Diamond.
sio mke wa Diamond, mchepuko wa Diamond.
Eti Zuchu kawazidi Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, wote piga chini Wema Sepetu.
Kawazidi kwa nini?
Si uzuri ndio baada Diamond kakaa naye.
Kawazidi kwa uzuri? Uzuri upo alikuwa nao Zuchu.
Si Diamond ndio kaona hivyo?
Zuchu sura kama ya kwangu, niambie Zuchu amempisha Tanasha, amempita nani? Wewe una akili wewe. Tunda tu wa Whozu wa zamani hawezi kufika. Zuchu yupo kama feni inazunguka hapo, unaniambia sijui eti wewe vipi bana? Sema ndio hivyo mapenzi tu. Lakini Diamond, brand, heshima yake, alichokuwepo nacho, kila kitu alichokuwepo nacho kimeshuka kwa sababu ya mwanamke. Unajua mwanamke naye anakufanya uwe daraja tofauti kidogo, si ndio?
Kwa sababu
Yeah. Ukitaka kuwa daraja la chini, kuwa na wanawake wa kawaida. Ukiwa unataka kuwa piskali, kuwa na piskali kina Mobetto nini kidogo, utaelewa kitu. Lakini Mzuchu, na ndo maana hata wale max wake Diamond wote wanajielewa na maana Diamond hana akili. Sawa? Maana yake hadi wale max wake wa zamani kawashushia aziza. Sawa? Umeelewa sijui?
Ndiyo.
Kwa sababu kama ulikuwa unachukua piskali na zinakuelewa, unakuwaje kuchukua pisi mbovu? Maana kuna piskali afu na pisi. Piskali kazi yake, anachukua pisi. Pisi. Au sio bana? Kuna piskali halafu na pisi. Unajua piskali ina kila kitu. Ndio akina Zari, akina Tanasha, akina Mobetto.
Kwa hiyo sasa hivi alikuwa nayo peace.
Hii ni pisi. Haina maana ukali.
Ding'ano, lakini kuna siku tulikuja kupiga story ukasema kwamba Diamond hana uwezo wa kuwapeleka watu Qatar. Lakini tumeona juzi amewapeleka watu karibuni 27 Qatar. Sasa umeona amekuumbua.
Watu 27? Wewe uliona wapi?
So wale ambao tu
Ndege ipo ilipanda. Ndege gani walipanda, ni kampuni gani walipanda watu 27?
Si ndege zinazoenda Qatar.
Kuna mwanangu anarusha ndege pale uwanja wa ndege pale. Sawa. Wanamuita Azuzo. Umeelewa? Yeye anashusha ndege na kupandisha. Sio anaitwaje anaita, unaweza kunisaidia. Sawa. Hiyo ndege ya watu 27 ilikuwa inaenda Kenya, Uganda au Katari. Na watu 27 walikaa sehemu gani?